Niaje niaje, Game na Ngoma back with another episode. Na wewe mwenye umefungua hii video manze, ni mtu wa maana. Like, comment, subscribe na karibu sana. Niko na kijana wa Manchester hapa, Gotea Mbogi bana.
He. Ni aje mambo za masiku za madia za maia za maweeks. Najua kila mtu ako fine gangari ria katafaya boom shakalakara. Jina ni ile ile Mukefeno is neighbor Tintin container na team ni ile ile. The best team in the whole world. Nite kwenu nikuja tupanguze kiti tukae chini tu watch game. Cup Ride, Ghetto Sportive, City Sport, ABC, Ghetto All Stars, Zimmerman All Stars, Chapelfield, Blitz, Kisima, 44, Bulldog kama yenye ina boeka.
Na 44 Bulldogs manze walikuwa na gala a few weeks ago.
Shout out kwanza kwa management ya 44 Bulldog manze, El Presida.
Kazi safi manze, tulikuwa area, ulikuwa unapeana hadi medal mzee.
Maana kwambia if you are big unajua oh msee anaweza ona yeye game na ngoma yeye kashoka ufala oh sijui bro. Shout out kwa Presida 44 Bulldog.
Na congratulations, nimeona jezi.
Tulikuwa na bro, unaenda aje kwa shamba bila jembe?
Tunatarajia manze mfanye mavitu tupate hiyo jezi.
Kwanza hata si mimi tu, tulikuwa na man like kwa my images. Piga yake safi na kadem kaingine kanaitangwa Kikuyu babe kanti kama jezi. Piga yake safi. Alafu precisely tuko na watu wawili wenye everywhere ukipiga hii kona, ukipiga si ati hawana manguo zingine but at most times utawapata na jezi yetu. Mmoja anaitwa Mso wa Kamae. Ah, mfano wetu Sugu man. Na mwingine anaitwa Ustadh Moseti. Siku zombo manze, siku zombo, siku zombo.
Kuzobo, kuzobo. Na tukiingia kwa soka manze, tulikuwa na Nai Boys wakiendelea na kampeni yao ya In fact walipiga Etoile du Sportif Sahel tukaa hiyo.
Ya CAF Champions League.
In fact ni
Ile akina Omija. Sini yao kina Omija.
walipiga 2-0. Ovela Ochieng akifanya mavitu, na ni mara ya kwanza ama imekaa sana before team ipige team ya Algeria. Sijui ni how long, but the last time ilikuwa a huge period ago. Na again we are here, na hopefully wakienda away wataendelea hivyo hivyo.
Na hii boys watakaza. Ni hopefully. Hiyo unajua tunaisema kama hopefully.
Ni hopefully
But unajua Nai Boys nao wameingia na sijui tutaisema kishindo ama tutaisema aje. We all hope wata maintain what they are trying to do. Because unajua at the end of the day nyinyi ni team mpya.
ni competition mpya pia.
Ni competition mpya, alafu mko na fan base mpya. Unaona? Then sorry, mko na backup in terms of finance, in terms of management iko sawa. Mko mpaka na basi imeenda shule. But at the end of the day, mta live up to your name. If hamta manage ku live up to your name, mnajua tu kila fan anarudingi kwa team yake. Nani ajui kila fan anarudingi eventually kwa team alikuwa na support.
Na game mingi za Premier zilipostponiwa obviously juu ya the loss of former Prime Minister of Kenya, Honorable Raila Amolo Odinga, ambaye tunajua alikuwa fan sugu sana wa ball na see the husband of teams.
Na precisely wa team gani? Obvious.
Tunasema rest in peace manze, rest in peace baba.
Na alikuwa pia fan wa second in the league.
The best number 2 in the Premier League, Arsenal.
The best number 2. And it's good to see that alikuwa so vocal in terms of football matters. Alikuwa so vocal most of the time, alikuwa anaendaga game even at his age. Alikuwa anaendaga game and it's so sad kufeel alitoka game dakika ya 80.
Manze ka game ijaisha.
Juu game haiko imeisha. Tulikuwa tu tumebakisha dakika zingine mbao ndo game iishe, but a legend, a legend forever, legend.
Leyenda, rest in peace baba. Na tukiongelea the second best team in the Premier League, tupate results za kule hivyo ligi ya England. Na tulikuwa na Nottingham Forest ikianzia early kick-off against Chelsea. Chelsea imepiga early kick-off kadhaa by the way, na walipiga ka timu 3 mtungi kuhakikisha that Ange Postecoglou anaenda 8 games without a win, without a point and without a job.
Na wameshinda.
Officially, man like Ange alipigwa nyekundu after hiyo game kupigwa 3 mtungi. Alafu Brighton wakahost Newcastle. Woltemade haikutosha, wanapigwa 2-1. Man like Welbeck. Nani alijua Welbeck atakuwa star akiwa mzai?
Mi ni one of the most unexpected things niliona.
Ni kama kusema ni ile day tulikuwa tunaargue hapa na ile jamaa ya Liverpool. Unajua saa Liverpool ni katimu kadogo obviously.
Na ndio maana hata hajakuja.
Akiniambia huwezi kuwa world class at an older age. But mimi nikamwambia unaweza kuwa class at an older juu the more unapata career ya mafootballer, the more unaenda ukiwa mzee, the more inaingia. Tumeona the likes of Buffon.
Hata Modric sahi.
Luka Modric.
Haya, Burnley wanaongezea pia maushindi zao, wanapiga Leeds 2-0. Na Leeds by the way itaenda relegation juu ya kuuza chance. Si juu City mzuri.
Our convert.
Hawa convert bana, bure kabisa. Crystal Palace wakakuwa na the best game of Saturday. 3-3 draw, kulikuwa na pena ya wizi hapo. Mateta anapiga hat-trick yake safi. Alafu Manchester City, mzee Erling Haaland machine anaendelea ngamia bao mbili against Everton. Sunderland wakaendeleza a very good form. Man like Mukiele anapata bao yake ya kwanza, wanapiga Wolves 2-0 na Wolves
Huyu zitaenda.
dancing dangerously, dangerously. Alafu tulikuwa na the final match of Saturday, the most boring game of the weekend, lakini a win is a win. Arsenal ina Trossard wanapiga bao moja ina London derby against Fulham. Na ni last season walishindwa Craven Cottage, this season wameiwahi. Last season walipigwa St James, this season wamewahi. Na tushaanza kuwekewa stats na watu wa Arsenal, tushaanza kuwekewa, tushaanza kuwekewa.
Wow. Wow.
Ni sawa, tunawaruhusu. Tulikuwa na Sunday football, Spurs wanatangulia kufunga alafu bao mbili.
Wow. Kuja hapa.
Bao mbili, lakini mi goal of the weekend ni ya Chaona, game ya Burnley. Hey, enda utafute Chaona.
Mlio.
Pia hapa tulikuwa na risasi mbili.
Si ya Buendia.
Buendia, bro, kuna Buendia alafu kuna Chaona. Enda uone Chaona. Bao mbili, Aston Villa, Morgan Rogers wanahakikisha points tatu zinarudi kule hivyo Villa Park. Alafu tulikuwa na the match of the weekend, the big boys, the most successful teams in English football, 20 titles each, lakini Premier League Manchester United ndo inaongoza na 13, so please be humble. Game inaisha in favor of the best team in England, Manchester United 2-1. Harry Maguire waya anafanya ile kitu. Alafu tutakuwa tunamalizia match week na game ya West Ham itakuwa inachezwa masaa yake. Tuanzie tu mapema na Chelsea. Chelsea 3-0. Chalobah Acheampong ndo starting center backs wao. Ange Postecoglou na yeye amejishindwa.
Anja angetoboa.
Na sasa hana kazi na Nottingham Forest iko hali mbaya.
Iko mbaya. Basi nimeona wamechukua Sean Dyche. Ule mwenye Sean Dyche si amepewa mjengo.
Washachukua. Dyche ataweza.
Dyche alikuwa Everton.
Dyche alishindwa Everton.
Hakushindwa, ni juu alikaa hapo sana.
Alishindwa. Alishindwa.
Ngeumana.
But hiyo team haijabadilika sana.
Inashinda.
Haijabadilika sana juu their best players wa last season bado wako. Spine yote ya team iko. Sels ako, Murillo na Milenkovic wako, midfield hadi akina Sangare wamerudi, Gibbs White ako, Wood ako, Awoniyi ako.
Gibbs White.
Excuse ni gani?
Mkauza nani na nani?
Except Elanga. So juu aliuza Elanga.
Bro. Unajua huyo player mmoja mwenye anakaanga ni kama ngoja.
Hakuna.
Unaona huyo player mmoja mwenye anakaanga ni kama ni huyo. Mbona so unataka kusema ni manager?
Ange hawezi. Venye tu alishindwa Tote, ameshindwa tena Nottingham Forest.
Basi wamhae tena, si ni second season waga na perform. Mama si alituambianga hivyo. Wamhae tena sasa ikuwe the second.
In fact, na officially Nottingham Forest iko number 18. Juu ya hiyo story.
Watajikwamua. Hiyo nayo ni kitu niko sure watajikwamua.
On the other side na Chelsea inafanya mavitu, iko number 5. Bao tatu.
A good game, a good goal from
Pedro Neto bao na assist.
anaitwa defender mnono.
Acheampong defender mnono alipiga bao, lakini first half haikuwa inakaa vizuri, but second half waliweza ku
A good goal. Sasa unajua eventually tu lazima Nottingham wata give in. Eventually tu. But unaangalia pia Chelsea wanakaa mi na front foot ya majamaa, tuchukueni hutu tu point tunakaa tuko hapa tumeanikwa. Tuchukueni. Because also Enzo Maresca anajua. He also knows. Juu Chelsea nao wakiamua kukua mbaya, hata wewe unajua wanakuwa mbaya. So tukipata hizi points zinakaa tunaweza pita nayo, tupite nayo. Tumepata ka Liverpool last minute goal, tupite nayo. Tumepata, unajua Mkishinda 2 games in a row, hizo ni point 6. Point 6 na uangalie wenye wako juu yenu venye wanacheza ufala. Bro, mtakuwa mko namba ina make sense.
Haya ni sawa sawa. Point 3, bao 3 na haikai vibaya side ya Chelsea.
Maybe tuseme wanajaribu kurudisha.
The only thing yenye ilikuwa mbaya ni again red card.
Si ni Red Card FC?
Malo Gusto masaa yake enyewe msi ni kama mwenda wazimu. Hata ukiona mahali anapatilishiwa yellow ya pili ni kwa half ya opponent. Na indiscipline ya Chelsea tena inaendelea.
Inakaa joke until you're in discipline iwashike sasa kwa game must win.
Venye iliwashika game ya Manchester.
Inakaa joke saa hii, si ni Nottingham. Until mkuwe mko semi final ama mko final na ni must win game, alafu msee afanye hiyo ujinga. Ndo watajua saa si joke.
Aleta hiyo utoto. Haya, Crystal Palace naye against Bournemouth ambao ni surprise packages wa hii season. Currently Bournemouth inashikilia namba 3 kwa ligi. Alafu Crystal Palace wako 8 level on points na Manchester United, but Crystal Palace Bournemouth 3-3, Mateta hat-trick. Again Semenyo bado dominating play na
Semenyo ni one season wonder. Mimi sijui mbona anaretiwa. Last season who knew about him?
aya
Who cared?
mi nilikuwa najali.
The season ndo ana put in numbers, more numbers. Yes, amekuwa akifanya, but bro,
Last season alikuwa na season mzuri.
sijasema na sijakataa, but ai,
So nataka kusema aje? Tunamhype.
tumpe time.
Tumemuoverrate.
Tumpe time. Juu kuna post nilipatana nayo and inauliza why didn't big clubs try to go for Semenyo? Bro,
Sijui amecheza season moja.
exactly, that's my point.
Na si ndio maana ako Bournemouth bado.
Take him out of that team, put him in a more heavier team than himself. You will see for yourself. Bro, easy imekuwa year in, year out. Mtu anakuja anapiga season moja, anakuja anapiga season nyingine. Man like Daniel James.
Mi hata sisemi.
Mnakimbia huko mnamchukua because mnaona anafanya kitu. Anakuja kwenu, mnaanza hii kitu.
Na si utaje watu wa Liverpool.
Kwa nini? Mbona niongelele timu ndogo mimi?
Oh.
Yeah, kata usikii, ai. Bro.
Arsenal naye tena iliweza kuscrap a win against Fulham. Trossard akikame in masaa yake na hawakucheza vizuri, but in the end, by the way, ilikuwa game ina bore sana, hata mafans wa Arsenal wanajua, but in the end waliweza kushinda, na I think hiyo ni the mark of, sitasema champions juu si champions wa kitu, but ni mark ya msee mwenye anakimbiza,
But walibahatika wakashinda. Number 2.
anajaribu kushinda, anajaribu kushinda.
Number 2. Number 2.
Waliweza kuscrap out a victory in the end,
They at this point they don't have a striker.
hata hao wanajua.
I think at this point too inafaa dawn on to them tukiingia Januari. Tubahatisheni Mateta kiumane kiumane. Tubahatisheni. Gyökeres is striker. Bro. Kwani so tukupee pena basi. Utafunga pena.
Si Victor Gyökeres ni wa mapena. Na unajua mafans wa Arsenal hawapendi kuamini. Kaa kimjinga kingine kiko hapo nyuma ya kamera hapo. Akiwezi kubali.
Nani Dr.
Mimi niliwaambia Gyökeres atafunga Sunderland, afunge maybe Leeds na Wolves yenye iko relegation, maybe game ya Nottingham Forest.
Travel?
Hizo ni game zenye anaweza funga. Lakini timu yenye inajua chenye inafanya, labda mumpe pena.
Nilikuwa na watch vitu Gyökeres alikuwa anafanya na I'm like, okay. Okay. Huyu enyewe tulidoja bullet.
Ni ngapi? Ni 70 ama ni ngapi?
Mi hata sijui alimbuy how much, but hapo imagine angekuanga player wa Manchester.
Na vile tulikuwa tunang'ang'ana.
Kai woi. Angekuwa anapostiwa kila siku. And the whole world is silent because si player wa nini?
Si Manchester.
Enyewe tulidoja bullet. Na pia pale kwa Baleba tulidojingi ya bullet. We! Unajua?
63.5 million.
Ndo alibaiwa.
$74.2 million.
Because unajua sisi Manchester inasemekananga ni career ender. Ukienda Manchester career yako imeishia hapo.
Yeah.
So imagine tungekuwa na Baleba.
But Baleba hachezi vibaya.
But bro ako underperformance concerning last season. Regarding last season ana underperform.
Hapana.
Mi unajua tunaweza sema hivyo, but also the same thing ina apply kwa maplayer wengine wenye walikuwa fiti last season. Cole Palmer saa hii injury. Hakuna kitu anafanya. Morgan Rogers saa hii ndo ameanza tena kurudi. Ni maplayer wengi sana wenye hawajaanza season like ile vizuri.
But where hukuwa injury?
Mi najua si kila mtu anajua quality ya Baleba. Na ukiwatch game za Everton, za Brighton, still anaanza kila game. Juu angekuwa ati yako chini, angebench yako kitambo.
But point yangu ni sasa Brighton watabench Baleba waeke nani?
Wako na watu huko.
Nani atasimamisha hiyo quality unasema yake?
Wako na watu. Si ndo nasema sasa bado anacheza.
Exactly, because ni Brighton.
Si ni Baleba.
No, because ni Brighton.
Juu ni player mzuri.
Yes, but assuming angekuwa anafanya hivyo venye anafanya na expectations za performance, si walikuwa anamuuza 100? And then angekuwa anacheza hivyo akiwa Manchester, bro.
Aje, kwani anauza?
Tuendelee.
Hauzi, hachezi vibaya.
Tuendelee. But anaanda perform.
Kwani defensive midfielder kazi yake ni nini?
Tuendelee.
Tutatafuta stats. Tutatafuta stats tu argue na stats. But anyway, Trossard tena ameokoa katimu venye aliokoa juzi juzi tena hadi Champions League.
Trossard si ndo anakuwa Yesu wao. Unajua waliuza Yesu by the way.
Twende kwa Aston Villa.
Wakabakisha Trossard. Aha.
Aston Villa, the other side of North London. Spurs wali host Aston Villa kule kwa hiyo uwanja wao mpya Tottenham Hotspur Stadium. Na haikuenda venye walikuwa wanatarajia. Morgan Rogers, Buendia, score sheet na Aston Villa yenye ilianza season vibaya, sasa imeshinda 4 games in a row including game yao ya Europa League. Ni Europa League ama ni Conference? Na probably
Aston Villa kuna kitu wana build.
tunaona kama ni ile form yenye walikuwa nayo last season.
Form nayo walikuwa nayo na form nayo wako nayo saa hii. But swali yangu inakuanga tu moja which I always ask. Until when? Will you be able to hold that form for 10 more games to come? Unaona? And when mlima itaanza, how will you handle? Because we know mid-table teams, the likes of Crystal Palace, kama huyu Bournemouth, hakuna mtu waga anajali. Hata akiwa kwa mbele yenu na points kinde, hakuna mtu, imagine hakuna mtu waga ana rate mid-table teams because we all know how they end up finishing the league. Unaona? So Aston Villa wana build on momentum ya tujitumeni majamaa, tupigeni. Hii kikosi yenye tuko nayo sisi hatuna big names. Unaona, zenye wenye wako na big names na haziwasaidii na tunajua ni kina nani, unajua. Unajua sasa mimi sitaki kusema but si kila mtu anajua ni nani.
Same na venye
Mnanunua wachwani huko, mnaenda mnanunua wadhape, mnanunua sijui ingine na haifanyi kitu.
Wadhape. Same na venye Sunderland iko number 7 saa hii kwa league.
Angalia sasa timu kama Sunderland ni out of the blue because Sunderland wanajua hapa tukijaribu kujuggle na game zetu tunarudi Championship.
Relegation.
Na ukirudi Championship bro, huko sasa ndo naweza tumia ile jina Mourinho alikuwa anasemanga, timu ikitoka Champions League isiende Europa, iende mtaa. And I think waliweka hiyo rule. Why? Because alikuwa anawaita the failed sharks of the Champions. Juu bro, wewe uko huko umeng'ang'ana Europa and then unasikia timu kaa Barca imekuja Europa. Na out of nowhere juu wewe sasa ni unajua wewe ni kale katimu kenye kamenunua kila mtu na akaperform.
Ka Liverpool.
Lazima mtaunganishwa ndio iuze. Unajua ndio umesema Liverpool. So unapata timu kama Sunderland, they know in their same mind, they know if we don't work harder, if we don't pull off this first leg, juu tuko first leg bado, kama hatuta pull off from ama on our own best, hatuta pull off kitu ina make sense bro, at the end of the day
Yuko huko. Haya, tulikuwa na Sunday football. Well, Spurs ilipigwa.
bro, Spurs ni the worst team I think post sijui lini. Spurs inakuwa the worst team. Spurs wanaweza toka kupiga team bao 8, the likes of Big Six, alafu next ni kama Leeds wekwe 1-0. Like you tend to wonder then simkipio, alafu nobody talks about Spurs.
Jua tujali.
Juu si nani? Hakuna mtu anaongelelea Thomas Frank.
Na venye after ameenda Spurs, oh, a new dawn has come, ameanza kujaribu kupiga win hapa, wing pale, this is a new era, Spurs imeamka. Then all of a sudden nobody is mentioning Thomas. Ukisikiza unasikiza give Thomas Frank more, as if Thomas Frank alikuwa coach wa Getafe. Bro, Thomas Frank alikuwa coach wa Brentford. Si ndio? Ati give Thomas Frank more time amanage aweze kuhandle the pressure ya ligi. Kwani alikuwa hapana. Juzi ya Amorim
Jose Amorim. Sunday 6:30 tulikuwa na game bigi upande wa Merseyside Red, Manchester United walienda kupatana na team ya Liverpool hoping that hawataibishwa as imekuwa kinda normal kwa hii fixture. Na punde si punde ama ghafla bin vu, before watu hawajatulia, Bryan Mbeumo akafanya ile kitu, alafu Cody Gakpo akarudisha watu kwa game, alafu Harry Maguire wire akakuwa na the last say kwa hii game na game ikaisha 2-1.
before hata mtu akae chini.
Officially ni mara ya kwanza Manchester United imeshinda back to back games in the Premier League under Amorim. Na overall maoni yako kuhusu hii game?
Bro, one of, if not the best game of the season, among is the best game of the season. Amongst. Hiyo ni champion versus champion. 20 times versus 20 times. Let's go. The underdog ni sisi. Juu the whole world, hata nilikuwa naona bro, eje Manchester inachukiwa. Nobody loves Manchester winning. Kila mtu ati oh, kwanza nimeona front 3 ya Liverpool, Manchester bao zingine 7 zinakuja. Mwingine hapo chini anamwandikia watakuwa wamewekwa 3-0 by first half. Bro, game haichezangwi kwa simu. Game inachezangwa kwa grao. And we deserved to win that game. Sisi ndio tulikuwa tunakaa deservingly because sisi hatukuwa na anything ati oh tuweke ball chini. Ah ah. Piga 1-9, chukua second balls. Piga tu 1-9. Iende kwenye itaenda. But kama itatoka nje, si defender nani? Ule champion Babla, Twerking Queen, Ice Spice, si atarudisha na kichwa. Chukua hiyo.
Kuna jamaa fulani hapo nyuma ya kamera hapo ni wa Liverpool.
Obvious. Unajua tulikuwa naye na haku. Unajua kwanza alikuwa amevaa jezi ya Fulham. Ati mimi match day sitakangi kuweka swara. Kajezi unajua Liverpool ni the hivyo ndo sasa alikuwa ananishow. Unajua Liverpool ni the best team in the whole world. Hey. So sitakangi kuweka swara jezi ya Liverpool. Juu nikivaa tutawashinda. Wacha nivae ya Fulham, ni sympathize na Fulham.
Mwenyewe alikuwa na kazi ya Arsenal.
Then kesho yake tukishinda nivae jezi ya Liverpool.
Uzuri ni ati ameivaa. Hii ni mara ya kwanza Manchester United imeshinda Anfield in 9 years.
Tuko na Dr. Travel wa Arsenal ashikiki.
Tangu enzi ya Van Gaal. Alafu first back to back wins for Ruben Amorim. Na a deserved victory.
Sana.
However, tuongelee standout players side ya Manchester na Maguire
All day.
throughout the game,
All day.
Amad na Mbeumo.
All day.
Hii ndio combination yenye iliwork hii game ya previous yenye tulishinda ya Sunderland.
Sunderland.
Hiyo wing akicheza wing back na Mbeumo akiwa hiyo side iliwork vizuri sana, na again iliwork pia kwa hii game. Na probably in fact watu wengi walicheza vizuri hiyo game. The only player mwenye hakucheza vizuri ni Dalot. Na tulishinda tukiita atolewe.
The same. Dalot bado wako na contract kwa hiyo club.
Na Bruno kutoka dakika 70 alichoka.
Dalot, mtu kaa Dalot bado wako na contract kwa hiyo club. Like I don't know, mi sijui Mayolo wanawatchingi ball aje yenye sisi tunawatch, because everyone could tell Dalot anakaanga threat, bro. Ile tu kuangalia Dalot hivi anakaanga threat, but mpigie ball, mpigie tu ama wacha ashike hiyo ball. Like Dalot anadhigidhwa na nani kake kai ama Dalot ni alikuwa na Bradley.
Alikuwa na Bradley.
Bro, angalia experience yenye Dalot ako nayo kwa football na yenye Bradley ako nayo. Bradley akikuja football Dalot anamuona. Alafu unataka kuniambia Bradley atasimamisha Dalot?
Ile honestly speaking, na wewe ni fullback wa Manchester United, hauwezi piga krosi, hauwezi hold ball, hauyuko kwa like mi nilikuwa na jam juu hizo enzi, si hata tucheza ball ya mapepa mtaani, ulikuwa unajuanga hapa ni kukaa gia, kaa tu gia juu ball iko na pa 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 inakufikianga tu out of nowhere. Sasa Dalot, kuna ball tu iko pa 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 inapata Dalot, hata yuko kwa game, yuko kwa ball. Ni vile Liverpool alikuwa anashindwa kufanya nini? Convert.
Convert. Mbeumo
Mi hata naweza sema it's my happiness that Mbeumo ali set up running na career yake as a Manchester United footballer tuseme haija take shape, but inaonekana kuna mahali inaenda because Mbeumo angetroliwa. Kwanza the fact that he is black, na tuite ukweli ukweli, the fact that he is black and African, na unajua British media venye wanakuanga, ikikuwa ni player wa Manchester, Mbeumo angefanywa kitu Pogba alifanyangwa until we ended up knowing Pogba was the problem.
and African.
But at the end of the day, ukisha grow up na uone vitu venye unafaa kuziona, ndo unajua he was not. But British media ingetroll Mbeumo.
Kulikuwa na debate kuhusu bao ya kwanza ya Manchester juu ya head injury ya huo kijana mwenye alibaki kuvalishwa kofia, McAllister.
Nani? Unajua mimi niliambiwa huyo ni world champion. Asif ni yeye, Asif ni yeye tu.
Huo ni world champion. Van Dijk alienda kichwa akapiga mzee nini McAllister kumbo ya kichwa, akalala, na the ensuing ball ilienda kufungwa, na kulikuwa na debate that the moment yenye McAllister alipiga floor hivyo na akalala, game ingefaa kusimamishwa.
Mac Allister.
Kuna debate, kuna wase wanasema hivyo. Una agree?
Si turntables. Maguire ndo amegonga show. Umepata answer yangu. Nimependa silence yako.
Mi nauliza tu.
Exactly. Nothing would have happened na kitu kama hiyo haingekuwa. Hakungekuwa na debate kama hiyo anywhere. Wacha hata nikushock. If Luke Shaw angegongwa na abebwe atoke, tufanye sub, nobody would have cared. Please. So kama Mac Allister angededi, sisi hatujali. Simple. Tukue gangster venye hii media wanakuanga gangster zaidi yetu.
Mi nasema probably ingefaa kusimamishwa, lakini hii ni Premier. Leo ni wewe, kesho ni sisi.
Ingefaa kusimamishwa kwa nini? Na contact haikutoka kwa player wetu.
Juni I make difference, head injury ni head injury.
Exactly, si aliamka.
Lakini si ilibidi hata avalishwe kofia.
But aliamka.
Ingefaa kusimamishwa in my opinion.
There was a game, na if I'm wrong, naomba mse anakumbuka kitu nitasema ni correct. There was a game yenye Drogba aliendaga ku attempt kichwa, game ilikuwa game ya Chelsea. Either aligonganga hiyo ball ama okay. But the collision alipatananga nayo na huyo gola. Aliangukanga hivyo flat. Na hakumove. Bro, ball iliendelea.
Hiyo ni mwaka gani? Ni hiyo mwaka.
Some good years.
But currently with the football yenye tunacheza ni rule that head injury yoyote lazima game isimamishwe.
Some good years.
Hiyo tu ndo point yenye niko nayo.
Mac Allister kugongwa aligongwa, hatukatai. But yeye hata alikuwa na nguvu ya kuita medics.
Whatever. Ilikuwa head injury probably ingefaa kusimamishwa, lakini ni sawa.
Simple. Tutante, na ndo nasema na nitasema tena na siogopi. Tutante ingekuwa ile happen ya player wa Man U, nani angejali? No one.
Haya. On the other side, man like Van Dijk, but Liverpool wamekuwa na hii issue for a very long time.
Gani? Issue ni gani?
Yenye their star players
Mbona hatuiti coach?
sijui wana expect tutafika kwa coach, but kuna an issue ya big players kukosa kuturn up for the longest time. Hiyo game ya game, in fact for the hiyo game mzima, Gakpo ndo alikuwa threat peke yake.
Sana, sana, sana.
Peke yake ndo alikuwa threat, na in the end ni alipata bao.
Sana.
But kuna watu wana stroll tu grau. In fact, except Gakpo na Szoboszlai na Konate mwenye kila mtu anashindanga akichomea, Konate ndo alicheza hiyo game. Van Dijk ni kama alikuwa na expect watu watamuona washtuke. Juu for the first goal wote alibondana. Mbeumo alienda chini, McAllister alienda chini. Mbeumo aliamka, Akakimbia akapita Van Dijk na akafunga.
I think Van Dijk, for the first goal, Van Dijk haku expect Mbeumo ataamka because hata hakuwa anamuona.
But sasa hiyo si ni uzembe yake.
Exactly. Haku expect. Ye unajua aliacha Mbeumo ameanguka. So in his mind haku expect, okay, huyo amelala na hajasikia whistle ya refa, so maybe refa ameamua ikimbizwe. Unaona? Then anastukia juu kuna mahali anaambia Egeza, anaambia Konate mark, anastukia ndio huyu mwenye yeye anafaa mark ndio huyu.
Konate.
Alafu tuko wapi? Tuko kwa box. Hauwezi do any. So unaona hata aliacha tu ifungwe. But again ni the same Van Dijk, I mean, mwenye tunashinda tukiambiwa, oh, huyo unajua alikuja namba 2 Ballon d'Or, oh sijui nini. We saw it.
Tuende kwa Slot sasa mwenye unasema. By the time game ilikuwa inafika dakika ya 80 or wherever, ile time yenye alipiga sub ya Ekitike na akipiga sub ya Ekitike na Wirtz, alikuwa na 7 ama ni 6 attacking players kwa hiyo game.
Tukiwa 1-1.
Na kuna point ya Slot ball ni kama ile ya Ole Gunnar ama ya Ancelotti ya kuweka mastar grau and inshallah.
Yes, watanifanyia.
Juu in the end ilikaa ni kama hivyo ndo alikuwa anafanya.
Slot, na nilikuanga hapa na tulikuanga na huyo wazimu wa Liverpool. I said too precisely. The only reason Slot won the league was because ali inherit a squad yenye ilikuwa imeundwa na ule jamaa hiyo miaka yote. He only inherited kitu inawaka. Unaona? Slot hakujipata ka Pep. Unajua Pep alikujanga akapata huku. Akauza kwanza karibu kila kitu. Akaunda sijui nani, akaunda defense. And then he started winning. Unaona? Slot won ama alinherit kikosi yenyewe. Hii kikosi ilikuwa ina terrorize. Unaona, any coach angepatiwa hiyo Liverpool hiyo time, angeterrorize ka nonsense. Then Slot akakaa chini akafeel, ah, si ni mimi. Kwani nani hajaniona? Sasa si nasikianga hii club, unajua hii club hatununuangi. Sasa si tununue. Ingia soko, chukua huyu, chukua huyu, chukua huyu, chukua huyu.
Chukua kila mtu.
Akafukuza wale wenye alinherit in the names of, oh, tunataka kujaribu vitu mpya. He brought in his own. So hii project yenye inaua hii team si project ya mtu mwingine, ni project ya huyo mana bald man fraud himself, Slot. Ni project yake. Na mimi kitu inanibo, ile ukweli ukweli, nobody is saying Slot out. When Chelsea, turudi nyuma because historia iko. When Maresca alikuja akaanza kununua kila kitu yenye inapumua na inatembea. After game ngapi?
But wait, Liverpool haija spend 2 billion.
Relax bro, relax. Spending ni spending.
Lakini 2 billion na
Spending ni spending.
2 billion na wezi.
Maresca after game ngapi? Kila pundi italikimbiaga akasema, ah, toka huyo aende. Then Maresca akanyamaza, akasuck it in na akawaonyesha, bro, I knew what I was doing. Amorim amekuja. Hey bro, Amorim amekuja, kimemuumania. After game ya kwanza, ya pili amekaza na Arsenal huku sijui amekuja akaanza kufanya nonsense game ya pili. Eh, hapana, huyo sasa ni season yake mzima, alishindwa Europa final, alimaliza namba 15. Asif yeye ndo alianza na hiyo kikosi, amepewa pre-season, amenunuliwa maplayer, Amorim hawezi aende. But bro, Slot ame lose game nne zikifuatana. So Slot apewe time. Si ndio?
Lakini hapo naye kuna bias.
But Arteta, time Arsenal ilipigwa na Arteta, another ujinga nilisikia. Time Arsenal ilipigwa na Liverpool, everyone called for Arteta. Ati Arteta anafaa hata akaze. Arteta hafai kulose. Arteta analose aje na anakimbiza ligi? Time sisi tumepiga Liverpool, ati Liverpool walikuwa wanafuata wakaze draw. So sisi hatufai kushinda. Si ndio? Slot aendelee kupewa time. Hiyo ndo mi kitu nilisikia. We should give Slot more time. But Amorim anaexpectiwa game next you must win. Azi bro. Start calling Slot out for who he is. Na nafurahianga venye unasemaga watasafa. Na tutakuwa
Watateseka. Tutakuwa hapa.
Chance ya redemption after kupigwa game 4 in a row ya Liverpool itakuwa against
Hata si 4 in a row, ni 4 in a row.
Match week 9 itakuwa Leeds against West Ham. Alafu Saturday tunaanzia na tena Chelsea against Sunderland, Newcastle Fulham, Manchester United watakuwa na host Welbeck, former Manchester United, na Brighton. Alafu Brentford kule Gtech Stadium ndo Liverpool itakuwa inaona kama inaweza ikajikwamua.
Wakuje.
Arsenal itakuwa ina host Crystal Palace on Sunday, Aston Villa Manchester City, Bournemouth wanapatana na timu ambayo itakuwa na Sean Dyche probably. Nottingham Forest, alafu Wolves watakuwa na host New Boys Burnley. Match week inamaliziwa mapema na Everton against Spurs. Upande mwingine, ligi ya mabingwa Ulaya inarudi. Champions League tutakuwa na game big kuanzia kesho, Barcelona Olympiacos. Alafu Premier League boys, Newcastle watakuwa against Benfica. Tutakuwa na Manchester City wakipiga safari kuingia Uhispania kule Ramon Sanchez Pizjuan.
Patana na Sevilla.
In fact hata si Ramon Sanchez, ni Villarreal.
Au Villarreal.
Villarreal against Man City. Alafu Arsenal.
Ile Ale Ceramica ama whatever, sinaitwa hivyo.
Arsenal watakuwa na game big ya Atletico Madrid. Hiyo ndo watakuwa na kazana nayo.
Woi!
Alafu Chelsea itakuwa inacheza Wednesday against Ajax. Hizo ndo games zenye ziko za Premier League boys. Alafu game big ya hiyo Champions League itakuwa Hala Madrid, Hala Madrid.
Ni nani? Ni nani?
Watakuwa wanapatana na katimu kile kametoka kupigwa na Cesc Fabregas.
Hey, hey.
Juventus ndo watakuwa huko. Predictions tu kidogo kidogo ya Newcastle Benfica.
Newcastle.
Unaona Mourinho ataekwa.
Bro, Newcastle all day. Kwanza sasa hiyo kiburi ni Newcastle wako hope.
Newcastle kwa.
Hiyo kiburi ya Mourinho ndo itamshindisha.
Arsenal Atletico.
Ah, Atletico all day. Mimi siwezi jali. Atletico bro, umeona venye Julian Alvarez? Okay, tutamuona hiyo type.
Villarreal City.
City all day.
Chelsea Ajax.
Chelsea all day, bro.
Aya, Madrid Juventus.
Hala Madrid. Guys, saba. Saba ni hizi. Su. I think umeona kitu nimejaribu kufanya hapa anyway.
Kuna game ya Eintracht Frankfurt na Liverpool.
Liverpool. Liverpool all day, Liverpool.
So season yao itaanzia Wednesday.
UEFA.
Yes.
Huko.
Oh.
But si tunakuja huku sasa, unajua sasa.
Premier itakuwa.
Unajua sasa katibu kalinunua kila kitu lakini.
Ambia watu kwa heri. Isak anafaa kwa bench.
Hujatuambia predictions za games za weekend.
Oh.
Bana, unajua.
By the way, me in my opinion, Ekitike anafaa kuanza mbele ya Isak.
Isa akaendelea kuanza, unajua atawashindia game.
Wa?
Sinasikia anaitwa Isa Kaja.
Mko mbaya.
Nasikia anaitwa, anawacha kurukia hii. Anaitwa Isa Kaja. Na si lazima iwork. If you know, you know.
Chelsea Sunderland.
Chelsea.
Tuko na game big ya Man U Brighton.
Wanakuja, wakuje.
Yeah.
Si kwanza naona Brighton iko unbeaten sijui game ngapi. Let them, tunataka ule fan wetu anyoe. Si ni 5 games in a row. Ndio anyoe hizo manywele. Sa. Hawata tudeny hiyo.
Brentford Liverpool.
Draw. Draw ya uchungu.
Ataenda 5 winless.
Draw ya uchungu. Draw ya uchungu.
Winless in 5. Aya, Arsenal Crystal Palace.
Yeah, I think hiyo sasa tunaweza sema hiyo ndio match of the weekend.
Hiyo ni heri. Hiyo ndo match of the weekend.
So hiyo anyway inaweza enda, but mi niko Crystal Palace all day.
Sioni ka Arsenal itafungwa, inaweza fungika hii season. Kama kuna watu wanaweza funga Arsenal ni Crystal Palace.
Tutawaona.
Haya, Villa City.
Si, bro, City sahi nobody's writing City.
Lakini City bado ina struggle kushinda game.
Unaona hakuna mtu anaongelelea City. Haya.
Lakini wana perform, wanacheza vizuri.
City another 2 goals by Haaland.
In fact ndio hiyo.
Another 2 goals.
Ambia watu kwa heri.
Football is my drug. Manchester United are my dealers. Old Trafford is our hideout. England is home. Red Devil is the slogan. Kiburi all the 949. So tumebakisha 51 goals. Alafu sasa turetire.
Pata kwenye social media handles zetu ni Game na Ngoma across all socials. Wewe mwenye umefungua hii video ni mtu wa maana, tunakupenda.
Sana.
Love football, live football. Until next time, manzi. Peace, man.